E bana, picha ndo kwanza linaanza. Tunafahamu kabisa kwamba Davido ana private jet yake, lakini pia kuna wasanii wengine wakubwa wakubwa pia wana private jet zao. Sasa kiukweli ni kwamba picha linaanza kama hivyo ambavyo nimekusogezea hiyo clip inaonyesha private jet ya Diamond Platnumz, na amekuwa sasa kama kina Davido. Hii ni jeuri ya pesa tunasema, na kiukweli Diamond Platnumz anastahili hongera zake, pongezi, kwa sababu tayari sasa ameshafika at least level ambayo tunatakiwa tukasema kabisa kwamba tukimrudisha kule kwa Harmonize haifai. Tunajua sasa hivi kwamba hashtag ya Attitude ndio ngoma ambayo watu wengi wanaifuatilia, vitu ni vingi, watu wanaijaji kwa namna tofauti tofauti, lakini Diamond Platnumz na ameamua kununua private jet yake na ni tayari sasa. Diamond Platnumz sasa hivi ana muonekano mpya wa jinsi ambavyo anaishi, yani lifestyle yake. Unajua msanii kama msanii tumezoea kwamba kuna ile lifestyle yake anatakiwa aishi, maybe show off, atuonyeshe update ya vitu mbalimbali ambavyo anavifanya, hatua za kimaendeleo, yani vitu ambavyo sisi tunaona ni vya kawaida kwa msanii na pia tunavutiwa tunavyoona kwamba msanii amevifanya. Tunajua Davido ana private jet, tunajua kuna wasanii wengine wengi wakubwa wana private jet, lakini kwa hapa Afrika sasa tukija kwa upande wa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz ndiye anaongoza kwa kununua private jet yake kama kina Davido, sasa ukijumlisha Afrika nzima. Kiukweli ni moja pia kati ya hatua kubwa sana, ni moja pia kati ya hatua kuonyesha kwamba anazidi kufanya vizuri sana ikija kwenye industry ya mziki na mziki unamlipa. Na huku sasa tutarudi kwenye lile somo alilotoa juzi kwamba linafanya kazi, na ndio maana ameweza kufikia hatua hii ya kuweza na yeye sasa kutengeneza pesa ambayo imemsaidia ameweza kununua private jet yake. Diamond Platnumz katika historia yake hajazungumza chochote, hajaandika chochote. Alichofanya amesema alhamdulillah, akaweka kiemoji cha kushukuru. Hajazungumza chochote, hajaonyesha show off. Hii ni lifestyle mpya Diamond Platnumz. Tumeona vitu vingi sana havifuatilii, hajieki kule, yani kweli anaishi maisha ambayo sisi pia kwa namna moja nyingine tunaweza tukasema yanatufanya sisi tujivunie kwa namna ambavyo anaishi lifestyle yake sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo mji sasa hivi umeanza kutaradadi, umeanza kuwaka moto. Habari ndio hiyo mpya, private jet, kichupa kipya kimeingia mjini. Diamond Platnumz ameamua na yeye ajinunulie private jet kama alivyofanya Davido, na hii ni jeuri ya pesa. Sasa sisi kazi yetu ni kudondosha tu neno hongera, neno moja tu ambalo litakuwa linamfanya Diamond Platnumz aweze kuonyesha na kusema kabisa ya kwamba ameshindikana kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni tena wako Ania, na unafanya kusubscribe na kutano notification, alafu baada ya hapo utaniambia kwani hiyo ndege yenyewe inasemaje. Bye bye.